Katika maonesho ya Sabasaba, moja kati ya mabanda ambayo yapo katika sehemu ambayo imepewa jina la kuitwa Meet Your Star ni saluni ya Mama Kimbo. Kama umekuwa ukifuatilia bana saluni ya Mama Kimbo kwenye sinema zetu ya pale Azam, basi saluni imehamishiwa hapa. Huduma zote ziko hapa kama unavyoona. Bango lile la Mama Kimbo ambalo tumelizoea liko hapa kama unavyoona. Saluni ya Mama Kimbo, huduma zote zinapatikana. Tunasuka nywele, tunatengeneza kucha, tunapamba maharusi hapa, pambe tu wenyewe wanakwambia kama unavyoona. Mama Kimbo akiwa pamoja na Kimbembe wanacheza, wanaenjoy, wamevaa kama wanapika, lakini mbele kuna product inaitwa Msio Asili. Mama Kimbo, mambo,
Niambie. Pambe tu. Mambo pambe.
unamzuka,
Na mzuke hatari wa biashara.
naona uko na mwanao
Tena. Ha.
Kimbembe. Vipi?
Kama kawa.
Shwari.
Kama kawa.
Kucha ziko wapi leo?
Kucha anayetaka jamani kusafisha kucha aje, nasafisha miguu, naweka kucha, nafanya kila kitu, masaji ya miguu. Simwogopi yoyote.
Sasa Mama Kimbo, kuna mtu anatuangalia akasema, "Hii kumbe Mama Kimbo yupo Sabasaba."
Haya niambie.
Hebu niambie kwanza kabla hatujafika kwenye msiwa. Mama Kimbo hapa kwenye saluni, nini kitakuwa kinapatikana?
Hapa kwenye saluni kuna facial, yani kuna product ya asili ambayo ni product yetu mimi na Kimbembe hiyo tumeitengeneza, tumeiweka hapa. Na hiyo product ni ya mti shamba, mti shamba ambao ni unapatikana India huo mti. Tunausaga kwenye jiwe, tunapata kitu hichi hapa. Hii ni product ya asili, ngozi inakuwa soft, chunusi zinaondoka, madoa, utango utango, kama uliungua na makemiko zamani huko, inakusafisha kila kitu.
Sasa Mama Kimbo, umesema mzizi unapatikana India. Wewe umeutoa wapi? Umeletewa kutoka India?
Sasa mimi unanionaje? Mimi unanionaje? Mimi nina connection mpaka na Wahindi. Tena.
Mwongee Kihindi kwanza.
Kihindi.
Kemsho. Sunche kapesho. Ah, hello.
Sasa Kimbembe, nimeona baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinapatikana kule saluni kama inuka usemwe, utabaki na hatihati langu lipati, mmevihamishia huko.
Kimenongwa cha peke yako kaburi, vyote vipo.
Vyote mna share. Sijaona dryer, sijaona beseni la kucha. Vipi?
Beseni la kucha lipo kule na mengine yako hapo nje. Kwa hiyo mtu atakapokuja hapa tunamfanyia huduma, naenda kuchukua vitu tunamtengeneza kama kawaida.
Kwa hiyo wapo umbea kama kawaida.
Hapa umbea kama kawaida. Yaani umbea ndio kitu ambacho hawalipii, lakini vingine vyote wanalipia.
Kuna mtu yuko mtaani anakuja Sabasaba anataka kuja kuleta umbea, unamwambia
Mimi namkaribisha, kama yeye analeta kwake, namkaribisha aje tutushie mawazo.
Mama Kimbo, kuna mtu anataka nywele kutoka kwa mtu akapeleke kwa mganga, unamwambia vipi hapa leo kwa Mama Kimbo?
Alete maflus tu maflus. Maflus ni mpango mzima. Kama yuko fokolo, sina kazi naye.
Mama Kimbo, sijaona leo mautu yako yale.
Mabutu kesho utayaona. Nilikuwa nimesuka hizi ghafla, leo nimekuja, hamna shida, kesho mabutu yangu utayaona. Mabutu yameenda mjini yale, achana nayo.
Kuna mtu anasema mbona sijamuona Faulele, sijui sijamuona mtu Mwafuko, sijamuona sijui wako wapi? Mpo nyinyi tu wawili au wengine nao pia watakuja?
Tarehe 7 siku ya kilele watakuja wote. Lakini saluni siku zote ni ya Kimbembe na Mama Kimbo. Kwa hiyo ndio tuliokupa siku zote hapa. Lakini siku ya kilele tutawaalika wenzetu.
Sawa. Kwa hiyo mtu kama anataka kuja kufanya makeup, kutengenezwa nywele, kucha rasmi Sabasaba, akija hapa unapatikana. Toa promo sasa. Bei zipoje?
Yani bei hapa kama na bure. Bei kama na bure, yani mtu anafanyiwa facial za uso, ukitaka kusingwa mwili, uso, miguu, mikono, kucha kutengenezwa, kupaka makeup, kusuka, yani ofa. Alafu umbea bure shoga yangu, tunapiga umbea, tunakupa ubuyu wote wa hapa ndani. Sababu kuna ubuyu humu ndani. Hey, kuna ubuyu wa mastaa tunao hivi. Wewe tufuate tu baadaye tutakueleza.
Kimbembe, hii kazi yake nini?
Hii kazi yake ni kusafisha sio uso tu, ni uso na mwili mzima. Inaondoa madoa madoa, lasha zote zinaondoka. Unaitumia, yani unaweka kidogo tu kwenye kama kamfuniko, aka kidogo unachanganya na maji unapaka. Baada ya dakika kama 5-10 unaosha uso wako. Ni bidhaa nzuri sana, ni ya asili kabisa.
Shilingi ngapi inapatikana kopo hii?
Hii shilingi 15,000 tu.
Kimbembe, 15 tu.
15 tu.
Ulivyoidogosha hiyo 15.
Ya, tumeleta bei ya Buza. Unafikiri tungeuzia Masaki tungeuza bei?
Kwa Masaki shilingi ngapi?
Kwa Masaki unaweza kuta 300,000.
Sawa, Mama Kimbo tumalizie, piga promo hii bidhaa, piga promo Sabasaba watu waje wanunue.
Jamani, mmeona kitu hichi?
Mmekiona hichi kitu eh? Yaani hichi kitu kinapatikana kwenye mti shamba. Huu hapa unauona. Huu mti unasuguliwa huu, unapatikana kitu kama hichi. Yaani hapa ukipaka hichi kitu, sura yako inakuwa soft kabisa. Inanyonya mafuta. Vile vinyweleo vilivyozibwa na mafuta uchafu vile vinazibuka, ngozi inapata kupumua, ngozi inakuwa soft kabisa. Kama una chunusi, una madoa, una utango utango, una weusi chini ya macho, labda uliungua na makemiko yako zamani huko. Yaani hii inasafisha kila kitu na haina kemiko aina yoyote na haichubui.
Kama una bosokwembe, bosokwembe hii inaondoa.
Na haichubui. Hata mtoto mdogo wa miaka 10 anatumia. Haina shida yoyote.
Mama Kimbo, tumalizie na cheko. Nimalizie na cheko lako.
Tunamalizia hivi, wanicheki Instagram natumia Kimbembe TZ.
Mama Kimbo underscore OG. Hiyo hapo hiyo. Chukua.
Mama Kimbo, mimi nataka cheko lako.